الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Wetu ataulizwa juu ya namna anavyoiendesha nyumba yake. Leo hii jamii zetu au jamii yetu imekuwa ikikumbwa na mporomoko wa maadili. Hayo yanaweza kukingwa kama pia tutasimama imara katika familia zetu, katika majumba yetu, kuangalia vizuri watoto wetu, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaelekea katika mwelekeo mzuri, mwelekeo wa kielimu, elimu ya dini na elimu ya kimazingira, kufuatilia nyendo za watoto wetu, kuangalia namna ya kupambana na vishawishi vibaya vya mitandaoni. Mitandao ni mizuri, lakini kuna vingine sio vizuri. Kuangalia namna gani ya kupambana na vile vilivyokuwa vibaya, ili watoto wetu wawe katika hali ya salama nzuri. Jamii imekuwa na mambo mengi ambayo ni mabaya. Tusipokuwa makini, tutajenga jamii ambayo sio nzuri, na hivyo ni hatari kwa nchi yetu kwa ujumla wake. Na Mtume anatuambia sote ni wachunga na sote ni wenye kuulizwa, pale aliposema rajulu ra'un fi baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mwanamume ni mchungaji katika nyumba yake na ataulizwa juu ya uchungaji wake huo, na mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya mume wake na ataulizwa juu ya uchungaji wa nyumba ya mume wake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuletea mitume na manabii ili tuweze kujifunza kutoka kwao, waweze kutufundisha na kutuongoza njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuifuate. Wamekuja mitume wengi, na miongoni mwa mitume hao ni baba wa mitume Nabii Ibrahim alayhi salam. Mwenyezi Mungu anamzungumzia kisa miongoni mwa visa vya Nabii Ibrahim alayhi salam katika sura As-Safat aya ya 102 pale aliposema, falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin.
Niwaombe sana kuendelea kushikamana Waislamu wote na waumini wa dini zingine, kuendelea kushikamana kwa sababu ni muda ambao tunatakiwa tuombeane kheri, sio kuombeana mabaya. Na pia tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi naamini ndugu zangu, nyie wote naamini leo kwa moyo mmoja, kila mmoja kamwombea Mheshimiwa Rais na familia yake, lakini pia na nyinyi wenyewe katika familia zenu na familia za viongozi pamoja na wananchi wote. Kwa hiyo tuendelee kuombeana yale heri ili tuendelee kuishi salama. Kama tusikubali kugawanywa kwa dini zetu, makabila yetu au ukanda tunaoishi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja na Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuungane kwa pamoja, tushikamane, tupendane, tuepuke wale wanaotaka kutugawa kwa nia mbaya walizonazo kwa ajili ya kulisambaratisha taifa la Tanzania, na kamwe hawataweza, kwa sababu kuna mizizi imara ambayo iliwekwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na watangulizi wote katika nchi yetu ya Tanzania.